Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Walimu wanakuwa na mzigo mkubwa wa kumlea mtoto wakati wa wazazi wamesahau majukumu yao. Sasa hili naloenda kulifanya ni kwa ajili ya kuwakumbusha wazazi wajibu wao na walimu wajibu wao. Wote ni walezi, tushirikiane, sababu wakati mwingine sasa walimu wanakuwa wanachukua jukumu la kulea malezi ya nyumbani na malezi ya shule. Huu mzigo ni mkubwa sana kwa walimu, tutawachosha na watashindwa kusimama kwenye nafasi zao vizuri. Sasa leo mnisikilize kwa makini. Kumetokea wimbi kubwa sana huko nje, watoto wetu wanalawitiwa huko nje, watoto wetu wanachezewa chezewa ovyo, na wanaowachezea ni vijana wetu hao hao ambao tumewalea sisi. Ni wajibu wa wazazi wetu na walimu kuhakikisha kwamba tunamlinda mtoto ili tuweze kujenga kizazi kilicho bora cha leo. Leo hatuzungumzi kusema vijana ndiyo viongozi wetu wa kesho. Hapana, vijana ni viongozi wa leo. Tunapaswa kuwatengeneza vizuri ili waweze kuwa msaada mkubwa katika taifa hili na dunia hii. Kama tunahitaji tuwe na viongozi wazuri, uongozi unaanzia nyumbani. Don't touch. Don't touch. Don't touch. Hamjanielewa? Tunaonyesha hapa, si mwingine anakuja kushika hapa mbele. Unaambia don't touch hapa kwangu, sawa? Eh? Kwa hiyo tunaanzia hapa, tukimaliza tunashuka hapa, alafu tukimaliza tunahamia. Tunaelewana hapo? Haya, tunaanza. Don't touch. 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 Umeelewa maana yake? Akija kijana anataka kukushikashika, usimruhusu akashika matiti yako, sawa? Umenielewa? Don't touch hapa kwangu, sawa? Mimi ndio rais ajaye, mimi ndio waziri mkuu ajaye, mimi ndio spika wa bunge ajaye, mimi ndio mbunge ajaye. Mnanielewa? Mimi ndio mheshimiwa diwani ajaye, mimi ndio mwenyekiti ajaye, sawa? Mwambie sikufahamu kabisa, usinisogelee. Akitaka kushika huku kwenye kiuno, mwambie don't touch me. Unaona wote tunakuwa wazungu sasa. Wazungu oye! Nasema don't touch. Sawa? Akitaka kushika huku naambia don't touch hapa kwangu, hapa kwenye makali yangu usiniguse, sawa? Msiwaruhusu hao, watawaharibia maono yenu ya kuwa viongozi kesho. Mmenielewa vizuri? Jamani, mmenielewa?
Ndio.
Na mimi nilikuwa mdogo kama nyinyi, lakini nikawaambia hao waliokuwa wananisogelea wasinishike, na ndio maana nimefika hapa nilipo. Wazazi hawa ni watoto wetu, tuna wajibu wa kuwasimamia vizuri. Hawa watoto ndio viongozi wa leo na kesho. Tusipowalea kwenye uadilifu, tutakuwa tunakosea sana. Na ndio maana niliposikia ni swala la shule, nikasimamisha mambo yangu yote kuja hapa kwa ajili ya kuwasikiliza hawa, kwa ajili ya kusikia shida zao hawa, na hizi siwezi kuzitatua shida zao mimi mwenyewe. Ndio maana mko hapa ili tuweze kusaidiana. Wananchi oye! Wana Kyabunyonyi oye! Wana Kyabunyonyi ng'ara! Sasa naomba nitoe somo moja. Watoto, si mna nguvu kama mimi? Si mtasimama? Si mmekaa sana? Si ndio mtasikia jua? Ndugu zangu wananchi na wazazi mlioko hapa, katika swala la mmomonyoko wa maadili sasa hivi linaanzia nyumbani. Tunaomba tubadilishe mifumo ya namna tunavyoishi na watoto wetu. Nimpongeze sana Mama Esther Nyamawa, naona na timu nzuri, naimba vizuri. Mungu akubariki sana, na imeleta ujumbe mkubwa sana tumeupokea.